Tu wewe unaifanya kwa wakati gani na muda gani basi.
Kwenye utajiri hapo umegusia majuzi kati Diamond Platnumz alisema kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani. Nahisi ulisikia hiyo. Kwa kweli unahisi kwamba Diamond kwa the way alivyo kwa sasa hivi ana media na baadhi pia ya product ambazo zipo zinafanya kazi, unahisi kwamba anaweza kuwa tajiri namba moja duniani?
Mimi nadhani unatoka katika malengo, sababu hiyo ni future za mtu tu. Hizo ni future za mtu. Unatoka kwenye malengo. Hapa tuko kwenye masuala ya malegend na watu waliofariki. Kwa hiyo hapa ndo tuzungumze na kilichotuleta hapa, sisi tukiongelee kilichotuleta hapa na mambo ya hapa. Lakini mtu akitaka kuwa tajiri namba moja duniani, hiyo ni future ya mtu. Hata wewe kwani unataka kuwa tajiri namba moja duniani? Kwa hiyo hapa sasa tunatoka katika malengo, nadhani kila kitu kishaisha hapa, tunaendelea na mambo mengine. Shukrani.
Lakini nje hapo Niva kuna mengi pia yanaendelea. Tukizungumzia malegend ambao walitangulia mbele za haki, lakini kuna mengine ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo pia jamaa amekugusia hapo. Wewe ukiangalia katika mziki wetu wa Tanzania, ukiachana hata kwenye mambo ya mziki, kwenye upande wenu nyinyi, unadhani sasa hivi Niva huyu tunayemuona sasa hivi ni wa kipindi kile? Hapo bado nakwambia kama Niva sasa hivi kama kidogo umepoa, sio kama kipindi kile, lakini tunakuona kipindi
Yeah, kupoa kwangu ni mimi nimeamua kupoa.
nini sasa, nini ambacho
Yaani ni mimi mwenyewe nimeamua kupoa. Yaani ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hilo ukiniambia bwana Niva sasa hivi amepoa, na kwamba mimi mwenyewe ndo nimeamua kupoa. Lakini kuna kijana kuchipukizi kaamua kuwa wa moto, ni yeye mwenyewe kaamua kuwa wa moto. Sasa mimi nikiamua kupoa ina maana hata nipoaje, lakini bado ni Niva. Kuna kijana huku hata achangamkaje, lakini bado still hajulikaniki. Ila anachangamka, anachangamka kila siku, anajitahidi kupambana. Kwa hiyo kwenye kupoa kuna vitu vingi sana lazima ujue kwamba huyu kwa nini kaamua kupoa, na sio Niva tu peke yake. Wengi sana wameamua kupoa. Kuna akina Emeji PhD, kuna akina Mlela, kuna akina Rado, kuna hakuna cha kukatisha tamaa, mtu unaamua mwenyewe tu kupoa, kwa sababu mtu hawezi kusema eti kwamba Niva kwa nini sasa hivi umepoa?
labda sanaa inakatisha tamaa hivi?
Nikwambia haya, capital imekata. Una capital ya kunipa nichangamke? Kwa sababu mimi sitaki kuwa chini ya mtu, nataka mimi najiona kocha, siwezi kuwa mchezaji. Nataka mimi kocha nisajili timu na mimi niwafundishe vijana wangu tuende tukachukue UEFA Champions. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna kupoa kwangu kwamba najipanga, nataka niangalie hen na kurupuka na yupi na yupi na yupi na yupi na jambo lipi na kurupuka nalo jipya. Mimi nikishatumia style sitaki nirudie. Nimetumia kichuga nimeachana nacho, nimetumia kimario nimeachana nacho, nimepita kwenye magubugubu nimeachana nao, nimepita so, yani kwa mtu anataka na kipi gani kipya kije. Yani watu kusema Si umenielewa? Sitaki ile msanii wa TikTok au si nini nini kwamba tumesema hiki kimeenda muda mfupi tu kimeisha. Kibaki kwa pale mtu akamba bro hapa.
Mwaka huu tumeshuhudia baadhi ya wasanii wenzako wakiwa wamepata nafasi ya kwenda nchi ya Korea, wamepelekwa kule na serikali nadhani. Tunaona kina Mwijaku, kina nani, lakini kuna wasanii ambao tunaamini ya kwamba wameifanyia vizuri kitambo tasnia, lakini hawakupata nafasi ya kwenda huko, hata wewe Niva pia.
Sasa hilo ni swali kaulize Ikulu mawasiliano bro. Sio langu.
Lakini uko unatamani pia kwenda.
Kaulize pale, nenda kagongea hodi pale Ikulu mawasiliano. Bwana mbona Lei, JB, Niva, Emedi, Mlela, akina Johari Johari hawa, akina nani nani hawa. Mbona tujaona kwenda Korea? Sasa ule ni utaratibu wa Ikulu mawasiliano bro. So mimi semi nipange. Si umeelewa? So mtu kusema eti ukapanga huku. Ule pale mbona kuna kitu kinaitwa Ikulu mawasiliano. Kwa hilo ni jambo la government.
Lakini walienda kule unaamini wanaibeba.
Ni jambo la government bro, alinihusu mimi. Usinigombanishe, kaja gari nyeusi ikanichukua.
Okay. Niva, last week tuliona nani caption ya Mlela aliandika kwamba mbona akifa hataki sijui apeleke Ufipani huko, anataka azikwe pale pale Leaders nani hapa Kinondoni.
Kinondoni.
Kwa kuwekwa ile kauli ambayo kaitoa, kwa kweli labda unaichukuliaje?
Sasa mtu kashasema, sasa mimi nichukulieje? Tunamtupa hapo hapo, tunaenda kumfukia vizuri tu aliposema yeye mwenyewe. Sasa mtu kashasema mwenyewe kama nikifa nisitaki mnipeleke sehemu fulani. Hata kunaona labda yeye na familia yake na vitu fulani ashaona viko sawa. Hayo ni mambo mengine ya mtu personal. Ila katuambia bwana, jamani mimi nikianguka pale pale Unyamwezini, ududu mwingi anajua anataka kuweka pale pale, pako wako wengi pale, kuna Kanumba pale, kuna Recho pale. Tasnia iko nyingi pale, wapo atakokaa nao pale, umeona bwana. Kwa hiyo ni mtu mapendekezo yake. Sasa hiyo mapendekezo yake sasa Mlela mwenyewe si yupo. Mumuulize. Mimi ukiniambia tunachukuliaje hiyo kauli, nakwambia fresh, mwenyewe kashaamua. Sasa hivi puu tunapeleka pale.
Kwenye ile caption yake pale kwenye comment akaja,
Mlela yupo bro. Yupo.
mimi nasema unasikia?
Yupo muhusika. Kwa hiyo kama unataka caption yake muulize mwenyewe sasa.
Kwenye comment mimi nasemea
Comment sasa mimi nasomaje comment zetu? Tunatoka kwenye lengo.
kuna comment ya star moja ambaye ni Kitenge comedian akauliza akasemaje, ushawasiliana na Steve?
Sasa wewe alotuma comment ndo mfuate. Afu muulize. Sasa mimi najibuje sasa? Swali sio langu hilo bro.
Okay. Sawa, huu mwaka unaelekea kuisha, kwa kweli labda tuseme malengo ambayo mlijiwekea mwaka huu yapo vipi?
Mimi mwenzako nilivyo, malengo yangu sisemagi. Mimi hata nikirudi nyumbani na milioni, mke wangu namwambia nimepata 50,000. Sembuse kuja kusema malengo. Sasa nataka mimi nitoe password yangu sasa. Mwaka umeisha fresh tu. Tuombe dua tuone mwaka mwingine tuishi.
Kwa mwaka huu kwa Niva umeishia.
Yani mwaka umeisha fresh. Malengo yangu mimi nitakwambia malengo yangu, mimi nitakwambia malengo yangu ili iweje vitu vingine.
Hatujui kama kuna kazi ambazo pengine zita
Malengo yangu kila kitu nitawaita tu. Kuna YouTube channel nitafungua, kuna vitu kibao. Yani kwa lazima nitawaita.
Kumbe kuna kitu kipya kinakuja.
hivyo. Unaamini kwamba vijana wapya katika tasnia sasa hivi wamewapiga gepo hasa hasa nyie ambao mlichipukia vizuri kuanzia mwaka 2000, wakina Cram ambao wanafanya vizuri, wakina Steve Mweusi wanapiga hela bwana.
Sana. Naamini. Sawa. Ndio. Sana.
Unaamini kwamba wapi mlidelay mpaka
Wana kipi hapa ambacho wakisema wakimuona Steve Nyeusi au ukimuona sijui Iklamu utasema kweli huyu na wale ni wa YouTube bro.
lakini wanapiga hela bwana.
Wanapiga hela lakini hazilipi kodi. Si umeelewa? Kwa Marekani kule kuna mtu anaitwa Birdman ana hela nyingi sana lakini wamemtoa katika renki ya serikali katika watu ambao wenyewe kumiliki hela nyingi kwa sababu hela zake hazijulikani zinaingia kupitia nini na hazilipi kodi. Sembuse na mimi natengeneza kazi, napeka bodi ya filamu inakaguliwa, napeleka sijui wapi inakaguliwa, naenda BASATA nachukua vibali, naenda wapi afu napeka Azam TV pale nalipo hela nalipa kodi. Si umeelewa? Yaani kuna hadi wa TikTok huko wanapiga hela. Sio tu Ikram Vevo, kuna watu wa TikTok huko bro. Lakini hela zao sasa hazilipi kodi, yani hazipo katika mzunguko.
Kana kwambia hela zao za kula unaopata kule ni nyingi kuliko hata hizi ambazo
Ni sawa, ni za kwao bro, mtu sikafanya kazi. Si ndio? Mtu kafanya kazi hajafanya kazi. Kaeka mwenyewe kwenye YouTube channel yake. Je, niambie makao makuu ya YouTube Tanzania iko wapi? Mtu akula hela za maroboti. Sasa mtu kama anakula hela za maroboti sasa kwake.
kwa unataka kujiingiza nayo kwenye hizo hela za.
Mimi nataka nijiingize katika hela za maroboti kwa sababu mimi nataka nioneshe pia watu wangu. So hivyo mnaponioji, mnanioji kule subscriber kibao bwana Nifa tunamkubali lele. Kwa mimi nataka wale masubscriber wenu waliniishi nao sasa katika vitu vyangu. Na mimi nielezo hela za maroboti.
Tuseme una project ambayo inakuja hivi karibuni, unafunga
Yaani na project inakuja hivi karibuni, lakini kwa sasa sio sehemu yake na wala hapa sio malengo yake. Kwa hiyo nimesema nitawaita waandishi wa habari wote wa TV online.
Unaposema kwamba una project yako ambayo utaianzisha YouTube, tuseme kwamba unataka kuanza kukimbizana na watoto.
Siwezi kukimbizana na watoto. Kwenye utafutaji wa hela huwezi kusema mtoto. Vunja Bei na Bakhresa nani mkubwa? Watu kuniambia kwamba Bakhresa anakimbizana na Vunja Bei au GSM na Bakhresa nani mkubwa? Kwenye utafutaji wa hela bro, usiseme tukimbizana na watoto, wewe unatafuta hela. Unataka kukimbizana siingie kwa sababu kuna watoto. Alafu ile hela hao watoto wanachukua hela yako ya mfukoni.
Pia umesemea kukimbizana kwenye pesa. Hivi karibuni Mwijaku alisema kwamba kati ya Diamond pamoja na Vunja Bei mwenye pesa ni Vunja Bei.
Wewe kama unampenda sana Diamond eh. Mimi hapa malengo ya hapa umeshatoka hapa, ni tumekuja kufuata ma legend bro. Shukran.